Mie tangu ninapokumbuka, mie wazee wanaambia wewe utasoma na mwisho hautalewa, lakini nikachagua mawili, nikasema bora mimi nilewe. Pumbavu wewe, nyama.
Dana, kwa hali ile sijui kama tutasoma.
Sio kusoma tu, hata kutuua aweza kutuua, kwa sababu ni yeye na pombe na pombe na yeye tu. Pombe ndo anaona kitu chake cha thamani kuliko sio watoto wake.
Nendeni huku wapumbavu. Nyie kazi zenu nyie hamutaki kuosha vyombo, hamutaki kufagia. Pita huko nyama. Pumbavu wewe. Hebu na we we we. Nitawapigeni mie. Kazi kitakuwa hapo nyama. Pumbavu nyie. Sasa haya mataka nyie mmemwekea nani? Ha? Sina waliza nyie.
Ilikuwa tunataka yazoa.
Sasa nyie kama mwanambea mkiwa mwataka kuyazoa mataka, sasa adhabu yenu ni kugaragara chini. Garagareni hapo.
Vipi mzee, mbona watoto umewalaza kwenye mazingira si sahihi? Kuna shida gani?
Mie tatizo langu mmoja tu baba. We kama una hela nipe nkuzie hawa. Nipe shilingi 10,000. Mitungo ya kombe hiyo baba.
Sikiliza mzazi, hawa ni binadamu, sio mitungo ya kombe. Haifai kuanika kama hivi. Hawa ni watoto wameumbwa, wanastahili wapewe malezi. Hawa hawapati malezi kwa watu wengine isipokuwa kwako wewe tu. Uona dharau hawa, lakini wenzako wanalia, wanatamani wapate watoto kama hawa ili wapate wasaidie. Leo nalaza kama hivi, unadhalilisha. Unadhani ni haki? Hebu jielewe, pombe zako zisikufanye unaharibu watoto kwa namna hii. Leo uko nao na wewe upo, kuna siku jua utaondoka. Hiyo siku ya kuondoka, hawa watakulilia, na hawa ndo wanaotakikana wakusomee dua wewe, lakini leo nawafanya kama hivi. Hem, nyanyukeni watoto. Sasa sikiliza mzazi, kutokana usiku unaingia, hawa watoto siwezi nikaruhusu kalala nao hapa, na achukua nyumbani. Mimi nitakufuata kesho tuje tuongee.
Sawa, lakini itabidi uniachie japo shilingi 1,000.
Sawa,
Mpate angalau udaku.
shika hii hapa,
Ewa ondoka nao hapo.
naondoka nao hawa. Haya.